Mnajua Joho is the true definition of maskini akipata matako ulia mbwata. Ama ushaona wale watu makuzo wenyu wanakujaga kwenyu kukutembelea, alafu wanakuwa na kierere, ama msee yote amekuja kwenyu kukutembelea anakuwa na kierere hadi kushinda wale watu wanaishigi kwenyu. Because mi nashangaa hata wale watu walikuanga kwa timu Zakayo, watu walikuanga UDA, hawakuwa wanaongea hivi vile sahii nasikia Joho akiongea, like hawakuwa wanaongea hivi na hii confidence. Na Joho ruling out hata anasema ati social media, unajua hii hashtag ya reject finance bill ndo maana watu wa ODM wameingia kwa serikali because of hashtag ya reject finance bill. So hii hashtag haingeanza, ye mwenyewe angekuwa hapo. Like mi naona Joho akikaa hivi there's lessons mingi sana anafaa kulearn before aanze kuongea hivyo kishebedu. Kuna kitu ingine Joho anafaa kulearn pia, ni mnakumbuka kama CS walikuanga hapo wakati ya reject finance bill na walikuwa wanaongea sana, but hao tulishawaonesha watu wa internet na social media, tulishawaonesha hii place inaweza toka, na unaona vile hao sahii wamenyamaza, hata waongei vile walikuwa wanaongea. Hizi ni vitu Joho tu anafaa tu kulearn, like hizi si vitu physics ati mtu anafaa kulearn, hizi ni vitu tu simple anafaa kulearn. Hata Mbadi aongee hivi vile Joho anaongea, because hawezi, not unless afunge Twitter Kenya, afunge Facebook, afunge Instagram zote. Eh? Niulize wale watu, it's a very simple question. Hebu jiulizeni wale watu walikuanga hiyo place wakati reject finance bill ikianza, walikuwa nasema hakuna kitu tunaweza do, hakuna kitu wanaweza fanya, hiyo ni mambo ya Twitter. Lakini sasa hao ndo walikuja kwanza, alikuwa anaitwa nani huyu jamaa huyu Gachagua alikuwa anaongea about yeye, ni Moses Kuria eh. Moses Kuria kwanza alisema, alitweet akasema, "Hey, ogopa Gen Z na ogopa hizo vitu." But right now ukiangalia wale watu walikuwa wanasema hii ni porojo, wote wamenyamaza, they are not, hawako loud. So mimi my question to Joe, mbona tu I learn from these people? Like anafaa tu kuwa tu humble, yeye amekuja kwa wenyewe na yeye ndo anaongea, badala aache tu Zakayo ndo aongee hizo story. Na wale watu walikuwa kwa hiyo serikali because ye ni mgeni, but mgeni is too loud. Eh? Joe amesahau, like he's forgetful. Amesahau nini ilikuwa ina transpire hapo nyuma. Na unajua yeye, hata tukianza kutoa zile video za kitambo, who was talking akisema about hizo serikali, who was talking akisema about Ruto, si ni Joho? But right now amesahau hizo vitu zote, amesahau ako eh. It's very funny how human beings are made to forget very fast. Ni kama kufanya, mshaona ile Men in Black movie, Men in Black, Will Smith na huyo inakwanga Will Smith na nani huo msee mwingine, wanakwe Men in Black walikuwa wanavaa hizo shades za black, eh? Alafu kama umeshaona aliens wanakwambia nini nini, look here, anafinya hiyo kitu au amevaa zile shades za black, alafu sha ukishapigwa na hiyo bright light unasahau kila kitu. So ni kama Joho alifika hapo, sisi ndo tumevaa hizo shades za black, sisi ndo Men in Black, tukaambia oh, sisi si Zakayo. Ruto amevaa hizo shades za Men in Black, alafu anaambia Joho angalia hapa, alafu Joho amesahau kila kitu about past, amesahau wale watu walikuwa kwa hiyo position na wakaongea vibaya na wakatolewa, because kuna venye Joho angeongea about his story in a mature way na in a way angeumiza Wakenya wengi sana, because hii sasa inakaa tu ni ya kiburi na ya kutudharau, because we all know tukikaa hivi kama sisi watu wa social media about kuongea about hizi issues, msee angekuwa hapo, hakuna mtu yoyote wa ODM angekuwa hapo kwa hizo viti. Kasmuel pia. Sasa hata mtu ule amepatiwa kazi na hii serikali, hata sorry, mtu ule amepata kazi kwa ODM. Niliona Kasmuel juzi wakiwa kwa Chopa na Gaucho. Kasmuel hata anaweza gather youth mgani tukiulizwa tu tukikaa hivi kusema ukweli. Kasmuel ni nani anaweza mobilize aseme sasa, hey, mimi Kasmuel nimemobilize huyu na huyu na huyu. Who can follow Kasmuel? On his right mind, mtu mgani on his right mind amekaa tu hivi asema oh, sasa nafuata Kasmuel na hizo suti zake. Kasmuel ule mtu anaweza mfollow ule ni watu wa laundry because anataka kuoshewa suti. Yaani ODM pia imetupa mbao. Kasmuel atafute tu watu wa laundry wamwoshe suti, au ndo Kasmuel anaweza sema kesho kuna maandamano watokee, because sidhani kama kuna kijana yote wa ground na akili yake tu hivi anaweza follow Kasmuel, because we know Kasmuel is a clout chaser.
Na hakuna kitu anasemaga ya maana. Yeye ni watu wamedandia opportunity, walidandia opportunity na akaenda nao vizuri. But si understand ni criteria gani ilichukua Kasmuel. Eh? Kasmuel ajaribu. Mnakumbuka vile, unajua hii social media isichoche watu na crowd. Mnakumbuka Morara pia alifika huko kikamramba, akafika huko mambo haikuenda vile alikuwa anafikiria. So Kasmuel saa hii kesho tu aseme kuna maandamano, yeye nataka kuja. Mnafikiri ni vijana wataenda ama ni watu wa laundry? Because Kasmuel ni customer, hata nashuku kama anaoshoanga na laundry. Unaweza pata tu umepita hapo Githurai, Kasmuel anafua hiyo suti yake au anaipiga pasi. But hii kitu hii reject imefanya nikaona watu wengi sana wame make wrong decisions, wrong decisions, wrong decisions, wrong decisions, very wrong. Mule mtu tu sema ukweli tu amepatiwa hiyo cheo. Hata nilimuona kibebo hapo na chopa nenda. I was proud of him. Ni Gaucho. Gaucho ni mtu amepigania sana ODM. Anafaa kubebwa ameshikwa. Kasmuel mliona ile siku aliona polisi. Kasmuel kidogo apande huko juu 15th floor ya Nation Tower. Eh. Eh, hey, kitu Joho, nyamaza tu. Afadhali hata ungekuja ungelenga tu hiyo story. Because another thing is mnafanya Raila ana lose fame yake if you're talking like this, because ni Raila ndo alikuchagua akakuweka hapo. Na hata ukisikia Rao akiongea, Rao hadisigi watu, Rao hadisigi watu wa ground, Rao hadisigi watu wa ground, anakuanga tu amenyamaza. Ataongea ongea hata dis watu, atasema tu hii serikali naongea nayo, but Rao hadisigi watu wa ground, anarushaga tu hivi maneno. But you guys are not learning from your father Raila. And you are not learning yani kabisa. Mkisikia vile Rao ongea, hata kama sahi yako kwa serikali na endo amechagua Joho, amechagua Mbadi na alichagua nani mwingine, Oparanya. Hata Oparanya by the way amenyamaza, by the way haongei hata mingi. But I think yani hii regime imemaliza watu wengi sana pia kisiasa because I don't think ile love watu walikuwa wamepatia Joho, hiyo love haiko tena because the internet never forgets vile umetukana watu wa social media, nao ni watu wamekuwa wakikusupport. These people will never forget. Hii regime ya Zakayo imemaliza watu wengi sana, yani watu wengi tunaona tu career yao ya politics, career yao ya politics inaisha. Why would you a whole CS kukuja tu kutusi watu, kusema tu kweli? Utadeal na nani kusema tu kweli? Because internet ni funny, huyu akiisha huyu anaanza, huyu akiisha huyu anaanza. It's a war you cannot win, hata Zakayo mwenyewe anajua, but wewe ndo umekuja hapo unasema it is not wise. But ni true definition of maskini akipata matako ulia mbwata. Same same hizo mamsemo zinasema angalie juu mgoje chini. Moses Kuria alikuwaga huko, sasa ako wapi? Na yeye mwenyewe alikuja akasema "Hii hiyo ni noma, huko ni noma, achaneni na hawa majenzi." Wote walitulia.